Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih wa sallallahu wa baraka ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق النصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه وسلم. نويت التعلم والتعليم ونفع والانتفاع وافاد والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ودلالة على الخير. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Alhamdulillah, baada ya kumshukuru Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu na kipenzi wetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tulikuwa tumemaliza Suratul Ghashia na leo tukianza sura nyingine katika tafsiri zetu, tafsiri al-Muyassara katika juzu amma, tumefikia ni sura ya 87 kwa taratibu ya Musahaf ijulikanavyo kama Suratul A'la ama Suratu Sabbihisma Rabbikal A'la. Suratul A'la, ndugu zangu Waislamu, ni sura ya 87 kwa taratibu ya Musahaf na ni sura ya 7 kwa taratibu ya nuzul, taratibu ya kuteremsha au kuteremuka sura za Qur'ani. Iliteremuka baada ya Suratul Alaq ijulikanavyo kama Suratu Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, na pia iliteremuka kabla ya Suratu Al-Qalam, sura ijulikanavyo kama Suratu Nun wal qalami wama yasturun, na baada yake ikaja ikateremuka Suratul Mudaththir na kuteremuka Suratul Muzammil, baada yake ikaja ikateremuka Suratul Idha Shamsu Kuwirat, baada yake ikaja ikateremuka Suratul Al-Masad ijulikanavyo kama Tabat yada Abi Lahabin Lahabin watab. Suratul A'la, Suratul Makia, yani sura iliteremuka mji wa Maka, yani kabla mtume kuhamia mji wa Madina, isipokuwa baadhi ya wanachuoni akiwemo mwanachuoni Imamu Dhahak akasema ni Suratul Madania, ni sura iliteremuka mji wa Madina. Na baadhi ya maswahaba wakiwemo Abdullah ibn Abbas na Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhum jamian, hawa masahaba wawili walisema Suratul Ala ni sura baadhi za aya zake ziliteremuka mji wa, ni baadhi za aya zake ni Makia na baadhi za aya zake ni Madania. Yani baadhi za aya ziliteremuka mji wa Maka na baadhi za aya ziliteremuka mji wa Madina. Dalili yao ilikuwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma na Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma. Dalili yao ilikuwa ni katika hii sura, mwisho wa hii sura kuna aya mbili zenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pindi aliposema kad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi fasalla. Hizi aya mbili ni zakati na kusudiwa ni zakatul fitri, na zakatul fitri inatolewa ni baada ya funga ya saumu ya Ramadhani. Na hivyo hivyo swala inayokusudiwa ni swalatul Eid, Eid al-Fitri. Hawa dalili yao ikaja ya kusema kama Suratul Ala baadhi za aya zilishukia Madina na baadhi za aya zilishukia Maka. Kwa dalili yao wanasema kama kwa kuwa zakatul fitri na swalatul Eid zinaswaliwa ni baada ya somo Ramadhan, na Ramadhani imefaradhishwa ni baada ya hijra Ni baada ya Mtume kuhamia mji wa Madina kwa miaka miwili. Hii ikawa dalili yao ya kuonesha kama Suratul Ala baadhi za aya ziliteremuka mji wa Maka na baadhi za aya ziliteremuka mji wa Madina. Baadhi ya wanachuoni wanasema Suratul Ala ina jina zaidi ya moja. Yajulikana ni Suratul Ala katika misahafu zote, misahafu za kiraa zote zinaandikwa Suratul Ala. Lakini hivyo hivyo katika tafsiri zote, vitabu za tafsiri zote inaandikwa ni Suratul Ala, isipokuwa baadhi ilivyokuja, baadhi ya wanachuoni walienda kutokana na hadithi ilivyokuja katika Sahihi Muslim kutoka kwa sahaba aliyesema, ilivyokuja katika Sunan Abi Daud na hivyo hivyo katika Jamii ya Imam Tirmidhi kutoka kwa Sayyidatuna Aisha radhiallahu ta'ala anha, anasema kana sallallahu alayhi wasallam yaqra'u fi al-ula fi rak'ati al-ula fi witrihi suratu Sabbihi min fi rak'ati al-ula min Shafi'i wa suratu al-Kafiruna fi thaniya wa suratu al-Ikhlas wal Falaq wan Nas fi thalitha. Kutoka kwa Nana Aisha, mama yetu Aisha radhiallahu ta'ala anha alisema Mtume alikuwa akisoma nini katika raka yake ya kwanza, kwa ile raka mbili za Shafi'i, ile raka mbili za kwanza, raka ya kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali akisoma suratu Sabbih. Ndio ikakuja hivyo hivyo kumaanisha kama Suratul Ala yaitwa hivyo hivyo suratu Sabbih. Kwenye raka ya pili ya witri ya Shafi'i alikuwa akisoma sura Kafirun, akisoma kul ya ayyuhal kafirun mpaka mwisho wa sura. Na katika raka ya mwisho ya witri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akidumisha akisoma suratul Ikhlas kul huwallahu ahad na suratul Falaq kul a'udhu birabbil falaq na suratul Nas kul a'udhu birabbin nas. Ile ndio alikuwa akiswali akisoma katika raka yake ya mwisho ya witri katika sala zake za witri. Kwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake hakuacha swalatul witri. Ni sunna kama hizi sunnatul muakkada, unakuta wengi tunapuzilia hatuiswali. Unakuta mtu amefikisha miaka 15, miaka 20 hajawahi kuswali swalatul witri. Na hapa swalatul witri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuiacha akiwa mgonjwa ama akiwa kwenye hali yake ya kawaida ya afya, au akiwa mjini au akiwa safarini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuacha kat swalatul witri. Mtume na Aisha anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali kwa raka yake ya kwanza katika salatu witri. Salatu witri ni swala yenye kuwa na nombre impair kuanzia na 3. Maana yake unaweza kusali raka mbili kisha unakamilisha na raka moja, ndio inaitwa witri, na inaswaliwa ni baada ya salati ya Isha. Hii ni dalili tosha kuonesha kama Suratul Ala hivyo hivyo yaitwa Suratul Sabbih. Hivyo hivyo ilikuja katika majina ya hii sura Suratul Ala, Mtume alipokuwa akiita, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiita suratu Sabbihisma rabbikal A'la. Hii ijulikanavyo kwa kila mtu, ijulikanavyo kwa watoto wetu, vijana wetu wanapoenda kuhifadhi sura. Wengi huwa hawahifadhi jina ya sura, lakini ukamweleza ushafikia sura gani, anakwambia nishafikia suratu Sabbihisma rabbikal A'la. Kwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa vile vile akiita suratu Sabbihisma rabbikal A'la. Ilivyokuja katika sahaba Nu'man ibn Bashir radiyallahu ta'ala anhu alikuwa akisema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fil jum'a, yaqra'u fil jum'a fil eidaini fi rak'ati al-ula bi surati Sabbihisma rabbikal a'la, na wa fi thaniya yaqra'u hal ataka hadithul ghashiya. Huyu sahaba anasema radhiallahu ta'ala anhu, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika swala zake mbili, swala ya Ijumaa na swala za Idi, mara nyingi Mtume alikuwa akisoma kwenye raka ya kwanza, akisoma anasema nini? Alikuwa akisoma Sabbihisma rabbikal a'la, kwa kumaanisha ni jina ya sura Sabbihisma rabbikal a'la.
Na katika raka ya pili alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisoma suratul Ghashiya, naza hal ataka hadithul Ghashiya. Na mara nyingi twaona Ijumaa kama leo mnamsikia saa zingine misikiti nyingi, niweza nikazungumza kutokana na sondage ya dunia nzima, haitakosa robo ya misikiti zote duniani siku kama leo sura ya katika raka ya kwanza inasomewa suratu Sabihisma rabbikal a'la, ni kwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hivyo hivyo inasomewa katika raka ya pili Suratul Ghashiya, hal ataka hadithul al-Ghashiya. Lakini haijamaanisha ndio sura ya kusoma tu peke yake katika Ijumaa au siku zaidi. Hapana, Qur'ani ni iko inafungu, iko wazi, mtu atasoma sehemu madama ni Qur'ani, milango iko wazi. Lakini hivyo hivyo tukishajua kama ni suna, isikuwe sasa Muislamu imamu aache kabisa hakuisoma hata siku moja, kwa kuwa tulivyofunzwa na mashehe wetu, unaposikia suna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kadha wa kadha, hata usijaribu kutoka duniani kama hakuitumikia kazi hata kama ni mara moja kwa umri wako, kwa kuwa suna zote zina siri zake. Suna ni kutukurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa usikose kufanya ukasikia suna hii ilikuwa suna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hauko disponible leo, lakini ujitahidi kesho au siku yoyote uifanyie kazi hata mara moja kwa umri wako.